Watu ambao wanaishi kwa kujidanganya hawana vita, hawana vita. Ngoja nikwambie, hata wewe unafikiri uko salama na mwenzi wako, anza kumtafuta Mungu kweli, ndio utajua kama ana mapepo, ndio utaona vita. Unashangaa anakuinulia vita, anakuinulia vita. Kama ni bosi wako, umeanza kusimama kweli na Mungu, ana madudu yasiyo na Mungu wako, vita inaanza kutokea. Lakini watu walio salama ni wale wanaoishi maisha yenye udanganyifu, kwa sababu Biblia inasema hivi katika Ufunuo 18, audanganyaye ulimwengu wote. Kwa nini anaudanganya ulimwengu wote? Kwa sababu massive number of people they are heading to hell. Namba kubwa ya watu wanaelekea jehanamu. No matter wapo makanisani, wanaelekea jehanamu. So hear me please. Afadhali uwe na vita, lakini usipoteze nafasi ya kuja kuwa salama. Leo hata usipokuwa salama it's okay. Usipokuwa salama wanakutukana, usipokuwa salama wanakunyanyasa, it's okay. Ni sawa kabisa. Kama unatamani kuja kuwa salama milele, maana sisi wengine hatuko salama. Unapotuona hivi tuna vita kila sehemu, hatuko salama. Ukiwa na nafasi kweli utapingwa vita wenye ile nafasi. Ukiwa na heshima kweli utapingwa vita wenye ile heshima. Ukiwa na haki kweli utapingwa vita wenye ile haki. So jiandae kuwa na vita kama umejiandaa kuishika kweli. Lakini kama unataka uwe free, usio unakosana na watu wajinga wabaya waliopotoka wanakusifia, jidanganye. Uwe unaishi maisha ya uongo, fake life, kama mnafiki. Hata yani jidanganye mpaka tabasamu yako hiyo ya kinafiki, huku unacheka huku unamtukana mtu, hapo hautakosana watu. Unamsifia mtu amependeza, amesuka, akishapita unaanza kusema yani kichwa chake ni kama alipata ajali.